Kwa mara nyingine tena nipo na Mr. Kobelo hapa tunakuzungumza yale mengi ambayo yanaendelea hivi sasa mtandaoni. Leo hii tuko na habari za Zuchu. Zuchu amesambaa sana mtandaoni. Wanasema ana mimba na kweli mimba yake inaonekana, lakini shida yake ni kwamba anaificha. Nipo na Kobelo, nataka azungumze ukweli, kwa nini Zuchu anafanya vitu kama hivi na hivi, je, madhara yake ni nini? Bwana Kobelo, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Amani ipo?
Ipo amani kabisa.
Naam, bila shaka watazamaji wanapokutazama na wanapokuona unajua kabisa hapa kuna jambo jipya linakuja.
Kuhusu hili ambalo dada yetu Zuchu anaficha ujauzito, mimi nafikiri sio sawa, na nafikiri pia inaweza ikawa sawa kwa upande wake, sababu ni maamuzi ya familia au mtu na mtu kuweza kuonyesha ujauzito wake au kuuficha. Lakini sasa Zuchu haikutakiwa kuficha ujauzito. Mimi nakumbuka hata wakati ule amefanya presi, ameenda amevaa nguo kubwa ili mradi mimba isionekane. Lakini sasa mimba ni kama kikohozi, haijifichi. Unaelewa eh? Yaani mimba ni kama kikohozi, haiwezi kujificha. Sababu utaificha ile itakuwa ndogo, lakini kesho itakuwa watu watajua. Sasa kama alikuwa anaficha mimba kwamba Watanzania wasijue, sasa hivi washajua, sababu sasa kuna sehemu nyingine alienda katumbo kakao kanafanyaje, kanaonekana. Mimi sioni kama kuna haja ya kuficha ujauzito wakati ujauzito ni baraka. Tunaona watu kama kina Wema Sepetu kila siku wanalilia watoto. Hivi unafikiri kwamba Wema Sepetu akipata ujauzito anaweza akaficha? Yule hawezi ficha, anaweza kaenda photoshoot akapiga mapicha tumbo liko nje kuonyesha Watanzania kwamba ana nini? Ana ujauzito. Kwa Zuchu kupata ujauzito ni jambo jema, hakutakiwa kuficha, kwa sababu hata mama yake kuna interview alifanya akasema hivi, nitafurahi mwanangu akizaa na nani? Na Diamond. Ushaelewa eh? Kwa hiyo kitendo cha kuficha kile kinaonyesha kwamba yeye labda hataki sijui ujauzito, sijui labda kaambiwa na mamake kwamba ukionyesha ujauzito labda watu wana macho mabaya wanaona, lakini mimba ifichiki. Unaona eh? Kwa kitendo kama kile itakiwa ashukuru Mungu kwamba mimi ni mjamzito, na mimba asifiche tu, akienda sehemu watu wajue kwamba ni mjamzito, sababu akificha mwisho wa siku itajulikana. Miezi 9 atajifungua na habari itatoka, na akazaa na mtu maarufu Diamond hawezi kuficha. Mbona wasanii wengi tunajua kama kina Beyonce walikuwa wajawazito, tunaona watu kama kina Rihanna, tena Rihanna kabisa ndo tumbo limeenda hivi, anaenda kwenye show tumbo linaonekana, Beyonce tumbo linaonekana. Kuhusu ni kama yeye kama msanii kioo cha jamii na ni msanii mkubwa wa Tanzania, hakutakiwa kuficha ujauzito. Ujauzito alitakiwa aonyeshe ili pia iwe motivation kwa wasichana wengine ambao wanaanza, na pia iwe motivation kwa wasanii wengine ambao hawabebi ujauzito kwa kuhofia kwamba wataanguka kimziki. Tunaona ujauzito lakini yeye shughuli zake bado zinaendelea.
Sasa pamoja na motivation ambayo nataka kionyesho kwa wengine, hii haimtesi, yani kwamba muda wote unatembea umeweka mikono mfukoni ya mbele kwenye tumbo, muda wote unatembea huna amani, hauna furaha. Hii sio kwamba inamnyima raha, labda pengine na Mungu hawezi kukasirika anapoona mtu anamzawadia baraka kama ile afu anakuwa anakosa amani kwa ajili ya baraka hiyo.
Hiyo inamtesa kwa sababu tumbo ni kama kitambi, huwezi kuficha. Kwa hiyo anatumia nguvu nyingi sana kuficha lile tumbo. Maana anavaa makoti. Unajua Dar es Salaam kuna joto eh? Koti kubwa kwenye joto. Unaona eh? Mara kuu tumbo ameweka hapa, mara anavaa vigauni. Anakaa anakiweka hivi ili tumbo lisionekane. Kwa anajipa adhabu, yani anajipa masharti. Yeye ilitakiwa kwamba ni mjamzito, ajiachie, Watanzania tujue kwamba ni mjamzito. Labda kama ujauzito yeye hautaki, labda alibeba bahati mbaya. Hata kama angekuwa amebeba ujauzito bahati mbaya, lakini bado kile ni kiumbe kichanga amekibeba tumboni. Kwa mimi sioni kama ni sahihi kwake yeye kuficha ujauzito, sababu ujauzito hata ukiuficha bado utaonekana, na ukizingatia yeye ni mtu maarufu. Kwa hiyo ujauzito lazima uonekane, na hata akijifungua pia lazima itajulikana na itafahamika.
Au labda pengine watu wanawezekana hawajui. Upande wa dini labda inaruhusu kwamba mtu afiche mimba yake isionekane.
Hakuna dini inayosema kwamba tufiche ujauzito wako usionekane. Vitu tunavyoficha ni vile vitu vichafu. Ndio maana unaambiwa washirikina wanafanyia kwenye giza, ndio wanaficha vitu kama hivyo. Lakini kitu kama ujauzito ni kitu kitakatifu. Hautakiwi ukifiche, kinatakiwa kionekane kwamba na ujauzito. Kitu ambacho wanasema ni ili ukishajifungua mtoto akae ndani mpaka 40 iishe. Huyo mtoto hapo ndo sawa. Lakini kuhusu ujauzito hautakiwi ufiche, sababu ni kitu ambacho hakifichiki. Yaani hata ufiche ufanyeje, lazima kitafanyaje? Kitajulikana. Sasa akisema afiche, tunaweza tukatema labda tukasema kwamba labda sasa ana mawazo ya kishirikina kwamba oh, ukitangaza ujauzito labda kuna wengine wana macho mabaya watakuangalia, ujauzito utatoka.
Hiyo tayari ishakuja ni imani ya kinini, ya kishirikina. Ushaona eh? Na sio sawa. Ila kama na imani ya kimungu kwamba Mungu aliyempa mtoto atamhifadhi tumboni na atatoka salama, haruhusiwi kumficha ujauzito. Tukiangalia wanawake wote waliozaa na Diamond hawakuficha ujauzito. Zari ujauzito ulionekana, Tanasha ujauzito ulionekana, tukiangalia kina Hamisa hao ujauzito ulionekana. Sasa yeye kwa nini afiche kama vile ni mchepuko?
Sasa tunaweza tukasema kwamba pengine anakosa ushauri labda kwa wazazi wake au walezi wake, kwa maana ya kumwelekeza namna mimba inavyotakiwa ukae nayo, kwa sababu tumeona hata juzi wakati wanaenda kwenye kufanya press conference na waandishi wa habari alikuwa anatembea ni kama hana raha kabisa, unaona anatembea amenuna, lakini kingine watu wanataka kumwagi ile kumkumbatia, anakwepa. Hii ina maana gani? Pengine anakosa ushauri.
Yes. Kitu ndio maana nakwambia kuna imani zingine za kishirikina. Unaweza uko mjamzito ukatae kukumbatiwa. Unakumbuka kuna pale alikuwa anafanya press na yule mdhamini wake akataka kumkumbatia akawa kama anamkwepa kwepa kiaina. Hatujamzoea hivyo. Sasa kama ni mimba labda akaambia labda na mtu wake kwamba bwana ukikumbatiwa ujauzito unatoka au ukifanya hivyo ujauzito unatoka. Lakini pia kitu kingine hatuwezi tukamlaumu kwa sababu ndo ni mimba yake ya kwanza. Labda kuna jinsi anavyojisikia. Unajua mimi kuna mimba nakataa watu Huenda kukuta labda ile mimba yake haikubali kufanya nini? Kukumbatiwa. Unaweza kuona mbona kama kanidharau, unakataa nisimkumbatie. Kumbe labda mimba yake wanawake wanajua kwamba kuna wakati mimi namkataa mtu. Ukute labda mimba yake inawakataa watu kufanyaje? Kukumbatiwa, au labda mimba yake haitaki ionekane ndio inamfanya awe kama vile. Lakini kitu ambacho mimi ningeshauri na kama watu wamemzunguka, asifichefiche mimba, sababu mimba haifichwi. Akisema afiche mimba anajisumbua mwenyewe na anajitesa mwenyewe, kwa sababu yeye ni mtu maarufu na amezaa na mtu maarufu Diamond Platnumz. Kwa lazima mimba ionekane, na hata asipotaki ionekane bado mimba itaonekana. Mbona Jokate alikuwa na ujauzito na alikuwa kiongozi wa serikali, mbona ujauzito wake ulikuwa unaonekana? Anapiga kazi, tunajua kabisa Jokate ana mimba, ni mjamzito mpaka akajifungua. Sasa yeye kwa nini afiche? Ana tatizo gani? Basi washauri wake waliomzunguka wanamshauri kitu kibaya.
Tumeona tangu abebe ujauzito hatujaona kabisa comment yana yote kutoka kwa upande wa mama yake mkwe, kwa maana ya Mama Dangote. Hii inawezekana hajafurahia hiki kitu.
Mimi nafikiri huyu pia hicho kinaweza kikachangia kwamba kwa nini anaficha ujauzito. Labda unaweza kukuta ujauzito haujakubalika. Unaelewa eh? Kwa sababu ujauzito unaweza ukapewa afu mwanaume akaukataa, au mwenyewe umebeba ujauzito lakini huna raha nao, kwamba labda upande wa pili wa ukweni wameukataa ujauzito, au mume wangu kaukataa ujauzito, au labda mume wangu kaniambia ni utoe mimi nikakataa. Kwa hiyo unakuta unabeba kiumbe ambacho huna furaha nao, yaani hujiproud kwamba uonekane una ujauzito, unashindwa kutamba. Hatujasikia mama mkwe akiongea. Tulimsikia mamake yeye ndiye akiongea kwamba anapenda mwanae azae na Diamond. Ila upande wa mama yake na Diamond hajaongea chochote kufurahishwa na kupata mjukuu kutoka kwa nani? Kwa Zuchu, kwa sababu mamake na Dangote wajukuu wanao wengi. Sasa huenda kuna mawili, labda ule ujauzito una mgogoro katika familia, ndio maana hafurahii kuwa nao, ndio maana anauficha ficha, au watu wamempa ushauri kwamba usionyeshe ujauzito wako kwa sababu endapo utaonyesha binadamu ni wabaya. Tunajua si Afrika hii, watu wakijua una ujauzito utatoka, watu wakijua una ujauzito wanaweza kukufanyia hivi na hivi, mtoto asizaliwe. Lakini hicho ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo Zuchu ilitakiwa aonyeshe ujauzito wake, sababu hata aficheje, si tushaona. Tushaona, tushajua na Tanzania nzima ishajua kwamba Zuchu ana ujauzito. Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya kuficha.
Pengine tutarajie kuona sasa Diamond akitengeneza bonge la party kwa ajili ya kumpokea mtoto.
Sasa yeye inategemea kwamba je, Diamond amekubaliana na hili ambalo Zuchu labda amebeba ujauzito? Kwa sababu kama angekubaliana nalo tungekuwa tunaona anaposti sababu wakati unajua Zari wakati ana ujauzito Diamond kwa alikuwa anazunguka naye na mimba inaonekana, anajiproud, anaposti, hata Tanasha pia anaposti, lakini kwa hiyo hatujaona kwa Zuchu. Hatujaona kwamba Diamond hata anasema mama kijacho, mama nini. Kama Diamond angekuwa anampenda Zuchu na amekubaliana kwamba apate ujauzito wake, lazima angeposti. Hata sababu angesema mama kijacho, mama kijacho, zile mbwembwe. Unajua hakuna mtu ambaye hafurahi kupata mtoto eh. Angefurahi kupata mtoto, au labda uende sasa Diamond hajafurahishwa na kile, na ndio maana unaona Zuchu hafurahishwi pia na ujauzito, ndio maana anauficha ficha. Umeshaelewa eh? Sasa kama Diamond angekuwa amefurahishwa angepost, sababu Yesu unamjua yule mzee wa kupost.
Ujauzito nini mama Kijacho, akina Juma Lokole hao mama Kijacho. Na unajua kubeba ujauzito wa Diamond ni sifa. Kwa hiyo sioni kama mwanamke anaweza kubeba ujauzito wa Diamond akauficha kama kweli mwanaume ameukubali. Kwa kukomesha wale wasichana wote ambao wanajifanya wanatoka na Diamond, yangeonyesha kwamba mimi ndo mama la mama na ndo maana nimebeba ujauzito. Lakini sasa katika kuficha kuna mashaka, aidha Diamond afurahishwe na huo ujauzito au upande wa Diamond afurahishwe na huo ujauzito. Mtoto alipata ujauzito bahati mbaya, lakini akaona hawezi kutoa, akaamua alee kivyake vyake, kisingle mother. Nakwambia tena, narudia hii kwamba ukizaa na Diamond lazima ujiandae kuwa single mother. Yaani ukizaa na Diamond tu lazima tayari ushakuwa single mother wa kudumu. Hauwezi ukazaa na Diamond ukasema wewe ni wife material, sababu Diamond haowi. Diamond anapiga mimba na kuacha. Diamond anapiga mimba na kuacha. Kwa hata Zuchu huenda hicho ndio kinachomsumbua kwamba da, kidini itakiwa niolewe ndio nionekane mtoto bora katika familia.
Lakini miongoni mwa wasichana ambao Diamond ametembea nao hakuwahi kufanya tendo la kusema wanafunga ndoa kama ambavyo amefanya kwa Zuchu. Huoni kama hii pengine inaweza ikamfanya Zuchu ajione kwamba ni wa tofauti kuliko na wasichana wengine wote ambao ametembea nao Diamond?
Atajionaje na tofauti wakati kila siku Diamond anapostiwa na mchiti? Unaona eh? Diamond angekuwa anamheshimu asingekuwa anafanya haya naye
Yeye anaamini ni kazi ile.
kazi. Kazi kama ameenda kazi kulala na mtu kama ile ya Dodoma juzi kaenda kulala na mtu kabisa hadi Mwijaku kaenda kule Dodoma akasema oh Mwambino, mtoto wa Mwambino, ni kazi. Toka Ijumaa yuko naye. Ile sio kazi. Zuchu hawezi kujiona special kwa Diamond kwamba mimi ni mwanamke pekee ninayopendwa kuliko wanawake wote. Anayetakiwa kujiona special kwa Diamond ni Zari. Katika wanawake wa Diamond nikwambie, Zari anamheshimu, Diamond anamheshimu Zari sana, kwa sababu kwanza yeye ndo kampatia watoto wa kwanza ambao anajivunia kuwa nao. Alafu kitu kingine cha mheshimu Zari kwamba Zari ana kipato. Yani Zari ana kipato kwamba Diamond sasa hivi atakikwama maisha, watoto wake na uhakika wa kukulia kwenye maisha bora. Ila Diamond akikwama maisha, Zuchu ana uwezo wa watoto wake kukulia katika maisha bora, sababu Zuchu anamtegemea Diamond kwa kila kitu.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba miongoni mwa familia inayonufaika na ujauzito huu pengine tuseme ni upande wa Zuchu.
Upande wa Zuchu ndio watanufaika na ujauzito wa Diamond. Ila upande wa Diamond hawatanufaika na chochote, sababu upande wa Zuchu tayari ndugu zako watamwita Diamond shemeji. Sasa mtu kama unajua ni shemeji yako, si unaenda hata ukamwomba hata msaada. Ah, shemeji nimekwama, nisaidie milioni 2. Unaona eh? Kwa wao ndo wanaoji proud kuwa mashemeji, ndo watakaoji proud kuzaa na Diamond. Na ndio maana mama yake akasema nataka mwanangu azae na nini? Na Diamond. Sababu wao yani wao ndo wanaitafuta ile nafasi, watajivunia. Ile upande wa Diamond hawana cha kujivunia katika kuzaa upande wa Zuchu. Sijui unanielewa? Kwa sababu wale Diamond ndo wafanya hawa upande wa kina Zuchu waonekane na heshima. Sababu Diamond ndo kamheshimisha Zuchu. Umeshaelewa? Kwa sasa kule kwa upande wa Diamond hawana faida yote ambayo wataivuna huku Diamond akizaa na Zuchu. Ila Zuchu yeye akizaa na Diamond, familia yake na ukoo wake kuna kitu watakivuna kutoka kwa Diamond.
Sawa. Juzi pia tulisikia mamake Zuchu anazungumza kwamba ana furaha. Mmoja kati ya mambo ambayo yanamfanya awe furaha ni kwa sababu ya mwanae Zuchu amemjengea nyumba. Pengine ili neno kulitaja namna ile, ukizingatia mamake Zuchu ni mtu maarufu sana ambaye amefanya mambo mengi, alikuwa msanii tokea zamani. Pengine masuala ya kujenga nyumba yeye angekuwa kashafanya yeye mwenyewe. Hii kusema kwamba kajengewa na mwanae ni vizuri, ni sahihi.
Kwa jinsi ambavyo tunamfahamu Khadija Kopa, alivyoanza muziki toka sisi tuko wadogo, hicho kilikuwa sio kitu cha kusema kwamba wanangu wamenijengea nyumba. Sawa eh? Kwa sababu katika muziki yeye tutegemea ndo amejenga nyumba. Katika muziki ambavyo ulivyomlipa yeye kama mzazi, yeye ndiye atakiwa wajengee watoto nyumba. Watoto waje wajivune, mama katujengea nyumba. Ushaelewa eh? Kwa sababu mzazi si ndio analeta watoto duniani na watoto wanarithi kutoka kwa baba. Dini yote inasema watoto wanarithi kutoka kwa wazazi. Hakuna cha mzazi anarithi kutoka kwa mtoto. Ushaelewa? Haumzai mtoto ila kuandalia maisha mema. Wewe ndio unamzaa mtoto alafu unamwandalia maisha bora. Ushaelewa eh? Kwa kile cha kusema kwamba Zuchu kanijengea nyumba, wakati Zuchu yeye ndio kaingia kwenye mziki juzi, wewe umekuwepo kwenye mziki kitambo. Kwa upande wa mzazi sasa unaweza ukajiproud kwamba mwanangu ananijali, lakini tukija kihaki sio vizuri. Sasa mtoto kakujengea nyumba, na maana ulikuwa hujajenga, wewe hela zako ulikuwa unaweka wapi? Ushaelewa eh? Kwa hiyo itakuwa yeye ndiye awajengee watoto nyumba, aseme mama katika mziki wake atujengea, ametusomesha hapa, kamaliza kila mtu kampa mtaji wake, kamjengea nyumba. Unaona eh? Sio kuja kusema watoto wangu wamenijengea nyumba.
Na ya hiyo haikuwa sifa nzuri kwa mtu mkubwa kama yule ambavyo tunamfahamu.
Kwa hiyo yule Bi Khadija anapaswa kujitathmini maneno anayokuwa anazungumza mbele ya waandishi wa habari.
Ya, alipaswa kujitathmini kwamba haya maneno anayozungumza kwamba anajivunia watoto wangu kunijengea nyumba. Yani ilitakiwa maneno kama hayo hata kama amemjengea angetakiwa akae nayo moyoni, japokuwa inakuwa ni shukrani kwamba nashukuru watoto wamekujengea nyumba. Lakini je, swali, we nyumba ulikuwa huna? Kwa sababu mtoto wako kaanza muziki juzi na we bado umeanza muziki kitambo, alafu leo unasema mwanao kakujengea nyumba. Unaona eh? Kwa hiyo maana katika muziki wako haukuwahi kujenga nyumba. Ndio sasa hapo tunarudi kwenye ile pointi kwamba upande wa Zuchu ndio wanamhitaji Diamond. Kwa sababu huyu Zuchu mpaka kupata ile ya kumjengea nyumba mamake ni kupitia Diamond Platnumz. Mshaelewa eh? Kwa hiyo bado tunarudi kwamba Diamond Platnumz ni muhimu katika familia ya kina Zuchu. Kwa hiyo wao ndo watajivunia kuwa na mtoto kutoka kwa Diamond, lakini familia wao kule hawatajivunia kwa sababu wanajua huku sisi hatupokei bali tunatoa. Sijui unanielewa?
Sasa kwa sababu nataka niseme kitu kimoja. Inawezekana kwa upande wa Diamond, kwa maana ya familia ya Diamond, inawezekana Zuchu hajawahi kutambulishwa kama mke wake Diamond, huwa anamfahamu labda pengine kama mfanyakazi tu wa Diamond.
Ya Zuchu katika upande wa familia kwa Mama Dangote, yule anatambulikana tu kama msanii wa nani? Wa Diamond Platnumz, kwamba ni mfanyakazi, anafanya kazi kwenye ni msanii ambaye amesainiwa katika lebo ya mtoto wangu, ila atambulike kama nini? Kama mke, kwamba huyu ni mke wa fulani. No, atambulike kwa sababu hawajafunga ndoa. Na kuhusu kuwa na wanawake, Diamond anao wanawake wengi. Yaani pale katika familia ya Diamond mwanamke anayetambulika, yani ambaye anatambulika na anaheshimika ni Zari.
Lakini kweli katika ndoa huwa kuna utani wa ndoa kweli?
Wale ni wasanii. Wale ni wasanii. Hivi ngoja nikuulize.
Maana wale sio waigizaji, wale ni waimbaji.
Ngoja nikuulize swali. Mimi nakuuliza swali. Diamond na Jux nani mkubwa?
Diamond ndo mkubwa.
Sasa wewe unafikiri Diamond ao asifanye harusi zaidi ya Jux? Na ukiangalia katika Jux kufanya, Diamond ndiye alimsupport sana hadi wakaenda wote Nigeria. Diamond hawezi kufanya harusi kasherehe ka vile eti ameoa afu wamekula ubabu imeishia hapo. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani ndoa ya Diamond, inarudia tena. Ndoa ya Diamond ni pesa. Yaani Diamond siku akitangaza anafunga ndoa, ataingiza hela nyingi sana. Asipouza hiyo ndoa yake kwenye TV zingine, ataiuza kupitia TV yake ya Wasafi. Maana akisema inarushwa live, lazima watu watajaza mahela kwenye vingamuzi ili waiangalie ile ndoa.
Labda pengine anasubiri baadaye ndo wajiandae wafanye sherehe kubwa.
Hicho kitu hakiwezekani. Ile ilikuwa ni kiki.
Maana muhimu si kwanza kukabidhiwa kwa Mwenyezi Mungu kisha ndo baadaye unafanya sherehe.
Diamond hawezi kufanya kitu. Diamond ana marafiki wengi Afrika na dunia. Hawezi kufunga ndoa aache kualika marafiki zake wakubwa waje kusherehekea naye. Katika dunia tuna sherehe hizi tatu: kuzaliwa, kuoa na kuolewa na kufa.
Kinachoshangaza pia katika hiyo ndoa, mamake Diamond, kwa maana mama Dangote hakuhudhuria, wala mdogo wake wa kike hakuhudhuria.
Sasa si ndio nakwambia kwamba ile haikuwa ndoa. Ile haikuwa ndoa. Kama ingekuwa ni ndoa kweli tungekuwa tushajua. Hapo hapo akina Juma Lokole ambao karibu na Mama Dangote ungekuwa ashasema kwamba Diamond kaoa kweli. Ile ni kiki ilikuwa inatengenezwa. Wale ni wasanii wanaishi kwa skendo kwamba afanye hiki afanye hiki kenda, lakini Diamond hajafunga ndoa na nani? Na Zuchu. Hawajafunga ndoa na hawatakujaga wafunge ndoa.
Kama akifunga ndoa?
Yaani siku akifunga ndoa siku na mimi naolewa. Yaani siku Diamond akifunga ndoa na Zuchu na mimi siku natafuta mume naolewa.
Unasema?
Mimi si mwanaume.
Hawa.
Ile atatafuta mwanaume na mimi naolewa. Diamond siku akifunga ndoa na Zuchu, akafunga ndoa wakafanya sherehe kama Zuchu alivyofanya na Priscilla. Na mimi siku hiyo hiyo naolewa.
Unaolewa. Bwana, sasa mimi kufikia hapo bwana nikushukuru sana.
Asante.